Na wewe afadhali nimekuona.
Habari yako?
Salama, karibu.
Sina hata cha kukaribia. Mume wako nimemkuta?
Hapana, mume wangu yupo ofisini.
Usiniongopee. Huu mguu unauona umetoka huko kwa ofisini na sijamkuta. Kwa hiyo kama umemficha ndani mama, naomba umtoe.
Sasa kwa nini kudanganya? Mume wangu kaondoka hapa asubuhi kaenda ofisini kwake. Kama hujamkuta labda ametoka tu mara moja. Labda ametoka.
Nisikilize, usiniletee mapozi. Nimetumia pesa yangu. Mume wako nimempa nguo yangu ina wiki sasa hivi haijaisha. Anachonitafuta mimi kitu gani? Sasa nakuachia maagizo. Akija mwambie Zuena alikuja. Hana anachohitaji, anahitaji nguo yake. Tusitafutane ubaya, tusitafutane uhasama. Umenielewa eh? Tukashindwa kusalimiana bure. Nahitaji nguo yangu kwa amani tu. Nimemaliza. Nafikiri umenielewa. Kama yeye fundi cherehani, mimi fundi wa maneno. Sina jengine, nahitaji nguo yangu.
Dada wa moto huyu. Huyu mwanaume naye kazidi. Kila siku analetea mabalaa humu ndani. Mungu wangu, sijui nitaendelea kumvumilia hivi mpaka lini.
Habari yako fundi?
Salama.
Hivi fundi, kazi yako ya cherehani inakupeleka vibaya sana eh?
Ah, kivipi?
Hivi nishakuonya mara ngapi kuhusu mke wangu?
Lakini ndugu yangu, mimi sishakwambia kama mkeo mimi sitembei naye.
Unajua nishakuonya zaidi ya mara tano mara nne. Fundi, unaingia kwenye himaya yangu unajua. Ambacho kitu mimi sikipendi kutembea na mke wangu unajua.
Fundi bana, tuendelee basi, mimi na haraka zangu.
Ah, mimi nilikuwa nimalizane naye kwanza.
Mimi na haraka zangu, nataka niondoke zangu.
Najua, sio kwa nimalizane mteja huyu kwanza, bado tutamaliza tusijali. Ndugu yangu wewe, mimi niko wasiwasi. Mkeo mteja kama watu wengine, mimi sitembei naye.
Fundi, mimi nitakufanyia kitu kibaya unajua.
Ah! We, unajiapiza.
Nimeogope nani mimi hapa?
Unajiapiza mbele za watu, hao watu wanakusikia. Na mimi nikilikuta jambo lolote baya na kujua wewe ndugu yangu.
Kwa sababu vitu vingine unavyofanyia fundi, unanifuata sasa kwenye himaya yangu. Na nishakataa sana. Lakini nakuangalia tu. Nishakwambia zaidi mara ngapi fundi? Hebu mwenyewe sema ukweli.
Ah, bwana ndugu yangu, mimi sawa nimekuelewa. Wewe nenda, lakini mimi jua kabisa mimi mkeo sitembei naye. Mimi mteja wangu tu yule. Na ikiwezekana kama vipi akija hapa mimi nitakuwa namfukuza. Akashone kwa watu wengine.
Unajua fundi, vitu unavyonifanyia mimi sijavipenda. Mimi naenda, lakini fundi, wacha mimi niende.
Ah, yule bwana mkeo alikuja hapa, nimemshonea nguo vizuri kabisa. Sema ile nguo imemkaa vizuri, imemchorachora vizuri nini. Sasa naona kama ndo mkeo mimi namtembea naye, lakini tuachane naye. Tuendelee bwana. Ah, mke wangu ulioyasema yote hayo mimi nimekuelewa. Lakini mke wangu vitu vingine hivi mimi nasingiziwa. Sina kabisa hiyo tabia. Mimi nguo za watu mbona zitoka wakati pale? Na wagia nguo zao, huyu mtu anakuja hadi nyumbani kulalamika hapa ni nani? Na shida yake anataka nini haswa?
Mume wangu acha ubabaifu. Kila siku zinakuja kesi humu ndani. Leo imekuja hii, kesho imekuja hii, leo huyu, leo yule. Nimechoka.
Ah, sasa mke wangu, mambo ya ofisini watu wanaleta nyumbani. Kweli? Sasa hao unakuja hapa, unajua mimi pa na utaratibu wangu na protocol yangu. Unakuta mtu akuja kaita nguo jana. Leo mtu anataka nguo yake. Kwa hiyo mimi lazima ni mwingine kaita nguo juzi. Kwa hiyo ni mwache wa juzi nimpe wa jana. Kwa hiyo nifuate utaratibu, wapange msafara, wapange mstari. Yule mtu aliyetoa wa kwanza na tokuwa wa kwanza kutolewa nguo yake. Sasa mtu akaita leo, kesho mtu anataka nguo yake kweli?
Mume wangu acha uongo, umesikia? Wanaokuja hapa hawasemi kwamba nguo wameleta jana. Mwingine anakwambia nguo ina mwezi, nguo ina wiki mbili, nguo ina wiki tatu. Mume wangu, nguo za watu umekaa nazo huko kwenye nanili, kwenye kazi yako. Kwa nini? Kwa nini unang'ang'ania nguo za watu na umekula hela?
Ah, mke wangu, kwanza nikwambie kitu kimoja. Pale wengi wanaokuja wanakopa. Mwingine anakuambia mimi nimenunua kabati. Nimenunua kabati kwa hela zote nimeweka kwenye kabati, lakini na shughuli, kwenye shughuli nitaenda kutunzwa. Kwa hiyo nipe tu hiyo nguo nikitunzwa na kuletea lako. Lakini ndio akishamaliza kutunzwa, uwaoni mazima wamekimbia.
Acha ubabaifu. Acha uongo. Mbona sijai kusikia ukiongelea kwamba uko nje unakopeshaga watu? Hivi kwa nini upo hivi lakini mume wangu? Kwa nini unaniaibisha? Hivi jamii yote mimi inanionaje? Mume wangu, kuna siku tutapata matatizo, si hawa watu watashindwa kutusaidia kwa sababu yako.
Ah, mke wangu mimi na madeni na wadai watu uko nje, na kama ungekuwa wananilipa wale watu, sasa kiwanja chetu cha Kisemvule kile tungekuwa tushajenga. Ila ndio hivyo.
Yaani kitu ambacho hutaki kutegemea kutoka kwangu ni kuona na kutetea kwa sababu nafanya vitu vya kijinga. Mume wangu, hebu rudisha nguo za watu. Kama umeshindwa basi rudisha hata hela. Sio vizuri mume wangu, unaniaibisha, unaniaibisha sana. Yaani inakuwa kama vile mimi sijaolewa na fundi cherehani, nimeolewa na mwizi sasa.
Mwizi?
Ndiyo.
Ah, mwizi huo anaita wewe au watu ndio wanaita mimi mwizi?
Nakuita mimi. Na siku sio nyingi watu wataanza kukuita hivyo. Kuna siku mume wangu utapondwa mawe hapo. Ehe, kama utaendelea na tabia hii mume wangu utapondwa mawe.
Ah, sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Sasa hapa mke wangu mimi nipe siku hizi tatu. Nitakuwa sirudi hapa nyumbani. Nitakuwa sirudi hapa nyumbani, nitakuwa nashona nguo za watu kwa wakati ili mradi nimalize ya madeni na mimi niwe safi.
Nisafishwe. Watu wote watakuwa wanisifie, bora kupeleka nguo kwa fundi Kipanji. Kwa sababu nitakuwa nimeshamaliza madeni ya watu, lakini hizi siku tatu naziomba mke wangu nimalize, nikeshe kule, nishinde ili mali nimalize nguo za watu.
Sawa.
Nisamehe ndugu yangu.
Unasemaje?
Nisamehe. Nisamehe, sirudi tena ndugu yangu.
Unanichukuliaje wewe?
Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe.
Nishakuonya mara ngapi kuhusu mke wangu?
Sawa, najua ndugu yangu umeniona mara nyingi, lakini naomba nisamehe ndugu yangu, usirudi tena.
Unanitania?
Hapana, hapana ndugu yangu, usiniue tafadhali, naomba usiniue ndugu yangu.
Yaani nishakuonya mara kibao lakini bado tunanifuatafuata. Wewe nani?
Ndugu yangu, lakini naomba unisamehe ndugu yangu. Usirudi tena ndugu yangu. Nisamehe. Nisamehe.
Unajua mimi?
Zingine hizi. Haya, mimi na ufundi wapi na wapi mimi? Tuone roho.